Siku 3 zimepita baada ya mazishi ya aliyekuwa mwigizaji nguli mkongwe maarufu nchini Amri Athumani almaarufu kama Mzee Majuto, msiba ambao umegusa hisia za wengi wapenzi wa filamu na hata ambao sio wapenzi wa filamu, lakini tu walikuwa wakikutana na kazi za Mzee Majuto ambazo alikuwa akifanya katika kipindi cha uhai wake. Msiba ambao umeteka hisia za wengi sana nchini na nje ya nchi actually, au vipi? So mmoja kati ya watu ambao wamefanya kazi na Mzee Majuto kipindi cha uhai wake ni Jacob Steven JB, ambaye katika filamu kadhaa alikuwa akimshirikisha Mzee Majuto katika filamu ambazo zinaandaliwa chini ya kampuni yake ya Jerusalem Films, na filamu hizo kuwa zinapata mafanikio makubwa sana, kupokelewa kwa uzuri, kwa ubora wa filamu, kwa jinsi ambavyo waigizaji ambao wanashiriki katika filamu hizo wanacheza filamu hizo, akiwemo Mzee Majuto kwa umahiri wake mkubwa sana, au vipi? Sasa JB ameandika ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram ikiwa ni siku 3 baada ya mazishi ya Mzee Majuto ambayo yalifanyika mkoani Tanga shambani kwake kama alivyoagiza kipindi cha uhai wake. JB kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha akiwa na Mzee Majuto na kuambatanisha na caption inayosomeka kwamba mpaka tunakuacha peke yako pale shambani kwako juzi, nilikuwa bado sijaamini kama ni kweli umeondoka mzee wangu. Siku zinavyozidi kwenda ndo naanza kuamini kuwa ni kweli haupo nasi tena. Namshukuru Mungu sana kwa kupata muda mrefu wa kukaa na mzee wetu huyu na kushare vitu vingi sana vya kimaisha na sanaa kwa ujumla. Nilipata bahati ya kuigiza na mkongwe huyu filamu 3, The Brothers, Shikamoo Mzee na Nakwenda kwa Mwanangu, chini ya Jerusalem Films. Hakika ulikuwa wasaa mzuri ndani na nje ya filamu. Nitajivunia bahati hiyo siku zote za maisha yangu. Then akamaliza kwa kuandika kwamba najua ulinipenda sana nami sitaacha kukupenda. Pumzika kwa amani yangu, pumzika mfalme wa filamu Tanzania. So ujumbe huo wa JB unaweza ukaona ni jinsi gani unatoka kwenye moyo. Yani the way tu ameuandika unaweza ukaimagine feelings ambazo yuko nazo JB muda anaiandika hiyo caption. So ni msiba ambao bado unaendelea kuwatesa baadhi ya watu mpaka leo hii wakikutana na clips za Mzee Majuto na vitu kama hivyo. Nini maoni yako kwa ujumbe ambao ameandika JB? Drop comment yako hapo chini, mimi napita nayo kama kawis mwanangu. Usiache kubonyeza subscribe, tuendelee kusanua na mastori makali. Ciao.